Ni ABUU JDAWI Online TV. AJ Online TV.
Kama ni mtendaji wa serikali ama una ndugu yako ambaye ni mtendaji wa serikali, umekuwa ukishuhudia ikifika muda wa yeye kuhamishwa kutoka eneo moja la kazi kupelekwa eneo lingine la kazi, kuna mawili: aache familia yake pale ambapo alikuwepo mara ya kwanza, ama aondoke nayo. Hili chaguo la pili ni mara chache sana kuona na watendaji wa serikali wakihama na familia zao moja kwa moja. Wengi wao wamekuwa wakihama wao tu, kitu ambacho kinafanya sasa familia kama kusambaratika hivi. Watoto watapelekwa boarding, mama atabaki pale au baba atabaki pale, afu mzazi mwingine mama au baba ataenda eneo lingine kwa ajili ya masuala ya kikazi, kitu ambacho kimeonekana labda kuna dosari katika makuzi ya watoto kwa namna moja ama nyingine. Kama swala hili pia ulikuwa ukitamani kusikia serikali ina maoni gani ama imechukua hatua gani kutokana na kadhia hiyo, tuko naye hapa Waziri Jenista Mhagama amelijibu swala hili bungeni baada ya mmoja kati ya wabunge kuzua hoja hiyo ya serikali kuruhusu wenza mmoja kati ya familia kuhama baada ya familia au kiongozi wa familia au yote katika familia kuhamishwa kikazi kupelekwa sehemu nyingine. Mimi ni Khamis Abdallah, hii ni ABUU JDAWI Online TV.
Ni kauli ya serikali kwa waajiri wale ambao hawatoi fursa ya kuhakikisha kwamba wafanyakazi wao wanapata haki ya kufanya kazi wakiwa karibu na wenza wao?
Mheshimiwa Waziri.
Naomba nilihakikishie bunge lako tukufu, Ofisi ya Rais Management ya Utumishi wa Umma ina dhamana ya kuangalia ustawi wa watumishi wote nchini. Baada ya kutambua tatizo hili la wenza kukaa maeneo tofauti tofauti na kupelekea kuwa na athari kubwa katika malezi ya familia, Katibu Mkuu wa Ofisi ya Rais Management ya Utumishi wa Umma ameshatoa waraka namba 45 25 01 kifungu cha 6 kifungu kidogo cha B kimetoa masharti ya kumhakikishia mtumishi ana uwezo wa kuomba kibali cha kuhamia kwa mwenza wake endapo eneo husika litakuwa na nafasi na atakuwa na uthibitisho wa vyeti vya ndoa na nyaraka nyingine. Ninaomba Mheshimiwa Naibu Spika, nitoe wito kwa waajiri wote kuhakikisha wanazingatia kifungu cha waraka huo ili kusaidia ustawi wa familia, malezi ya watoto na kuhakikisha kwamba wafanyakazi wetu wanakuwa na fursa ya kuishi na wenza kwa kuzingatia taratibu na miongozo iliyowekwa na Ofisi ya Rais Management ya Utumishi wa Umma.
Ili kuwa mtu wa kwanza kupata taarifa zote za AJ Online TV, usiache kusubscribe na kugusa alama ya kikengele iliyopo chini.